Naibu Waziri Kilimo Mheshimiwa Omar Mgumba, nakupa robo saa, dakika 15.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya na uzima, tumeipata nafasi hii ya kuchangia katika sekta hii muhimu kwa Watanzania, sekta ya kilimo. Pia Mheshimiwa Spika, natoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kuniamini na kuniteua kuwa naibu waziri wa kilimo katika kumsaidia katika majukumu kwenye sekta hii ya kilimo. Natoa pia shukrani za pekee kwa waziri wa kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga mbunge kwa ushirikiano mkubwa anaonipa katika kutekeleza majukumu yangu. Vile vile ninamshukuru Mheshimiwa Innocent Bashungwa, naibu waziri mwenzangu, kwa ushirikiano mkubwa anaonipa katika kuwatumikia Watanzania. Tunafanya kazi hii kwa pamoja kama timu. Mheshimiwa Spika, naomba nishukuru kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, kambi rasmi ya upinzani pamoja na waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao. Aidha, nawashukuru wapiga kura wangu kwa kuendelea kuniamini na kunipa ushirikiano wa kutosha, na pale ambapo ninapokuwa katika bunge hili na sehemu zingine kuwawakilisha. Nipo hapa kwa sababu yao, niko hapa ndio sauti yao. Lakini pia nachukua nafasi hii kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa ushirikiano mkubwa unaonipa katika kutekeleza majukumu haya, hasa hasa kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye sekta hiyo ya kilimo. Aidha, namshukuru Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu pamoja na watendaji wa Wizara ya Kilimo na taasisi zilizokuwa chini ya wizara kwa kazi nzuri wanayofanya na ushirikiano wanaonipa katika kutimiza majukumu yangu. Mheshimiwa Spika, baada ya shukurani hizo, ninaomba sasa nichangie hotuba yangu ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwa kutoa maelezo na ufafanuzi wa hoja mbalimbali zilizotolewa na waheshimiwa wabunge katika sehemu kuu mbili, umwagiliaji na zao la kahawa, na kama nitapata muda nitaenda kwenye miwa pia na mbegu za mafuta kwenye mafuta ya kula. Lakini kabla ya kuanza na hoja hizo mbili, Mheshimiwa Spika, sisi kama serikali nishukuru sana kwa jinsi ya michango ya wabunge. Wengi wamezungumzia kuhusu bajeti kwamba bajeti ya sekta ya kilimo ni ndogo, lakini Mheshimiwa Waziri, pamoja na ukweli huo, wengi wanarifaa azimio la Malabo na lile la Maputo. Ni kweli, lakini tuna maazimio mengi Mheshimiwa Spika ambayo tumeingia kama nchi. Tutoe mfano tu, afya tunatakiwa tutenge asilimia 15, elimu asilimia 20, kilimo asilimia 10. Tuna asilimia 45 kwa mambo matatu tu, lakini ukiangalia vipaumbele tulivyokuwa navyo viko vingi. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hii bajeti kwa mazingira tuliyonayo na hasa uchumi wetu, ni vizuri kwamba tukazingatia badala ya kujielekeza kwenye maazimio ambayo hayaendani na hali halisi ya uchumi wetu. Lakini pia bajeti hii ya sekta ya kilimo tunaitekeleza kwa kupitia mpango wetu wa SDP2, na kama tulivyoeleza bajeti hii kwenye SDP2 asilimia 40 ndio serikali na asilimia 60 itatekelezwa na sekta binafsi. Kwa hiyo sekta binafsi nayo inayo mchango mkubwa sana katika kuendeleza kilimo katika nchi hii. Lakini pia bajeti ya Wizara ya Kilimo, kilimo ni kipana, ni kilimo mazao, kilimo mifugo, kilimo uvuvi, kilimo misitu. Kwa hiyo bajeti yake huwezi kuiona tu kwenye wizara hii moja ya kilimo, utaiona kwenye wizara zote hizo zingine na pamoja na wizara zile za sekta. Kama mnavyokumbuka, bajeti hii ni muendelezo wa mipango ya serikali tangu mpango ule wa mwanzo. Tulikubaliana kama serikali, mpango wa mwanzo ilikuwa kwanza kuondoa vikwazo vya kimaendeleo, na ndio maana sasa hivi bado serikali tunaendelea kuondoa vikwazo vya kimaendeleo ili kumkwamua mkulima. Ndio maana tunaboresha hiyo miundombinu ya barabara, tunaboresha miundombinu ya reli, tunaboresha pamoja na ndege, yote kuwawezesha mazao ya wakulima ili yaweze kufika kwa wakati.
Mheshimiwa Spika, hoja ambayo mahususi kuhusu mambo ya umwagiliaji, kulikuwa na hoja kutoka kwenye kamati yetu ya kilimo, lakini pia kambi rasmi ya upinzani, lakini pia katika michango ya wabunge mbalimbali. Ni kweli eneo la umwagiliaji kama nchi ni bado dogo sana, ambalo eneo linalofaa kwa umwagiliaji tuna hekta zaidi ya milioni 29, lakini mpaka sasa tumeendeleza hekta 475,000, lakini serikali tumejipanga ndani ya miaka 10 tuweze kuongeza eneo la uzalishaji kutoka hekta 475,000 mpaka hekta milioni 1. Na hiyo tuliona kama nilivyosema awali, sisi kama serikali, lakini pamoja na kushirikiana na sekta binafsi, lakini pia na serikali za halmashauri na kwa kupitia benki yetu ya maendeleo ya kilimo na benki nyingine, kwa sababu tukisema kwamba tunategemea hela za kibajeti, maeneo haya ya umwagiliaji yote hatutoweza. Kwa hiyo sekta, benki yetu ya maendeleo ya kilimo na benki zingine za kibiashara kama CRDB, NMB, Azania Benki, Benki ya Posta na zingine zote hizi, sasa tumesema kwamba kwa sababu tunaenda kwenye kilimo cha kibiashara, zinakwenda kwa maelekezo ya serikali na mipango hiyo kwamba serikali tunakwenda kudhamini 50% ya fedha zote zilizotolewa na benki za biashara ili kwenda kuendeleza miundombinu ya umwagiliaji katika nchi hii, badala miradi yote ya umwagiliaji kusubiri pesa za kibajeti. Kwa udhamini wa serikali, kwa kushirikiana na serikali za halmashauri za wilaya pamoja na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ambao wao watahusika kwa ajili ya kutoa utaalamu kwa ajili ya ramani na kusimamia ujenzi, ili halmashauri hizi na miradi hii tuweze kuchukua mikopo ya masharti nafuu kuiendeleza miradi hiyo ili tuwe na kilimo cha uhakika cha umwagiliaji katika nchi hii.